Kwingineko ni kwamba wachezaji chipukizi wa gofu 42 walituzwa wakati wa mashindano ya mwaliko ya gofu ya wachezaji chipukizi yaliyoandaliwa kwenye uwanja wa mchezo huo klabu ya Karen hapa jijini Nairobi. Wachezaji hao 42 ni wachezaji waliomaliza katika nafasi za tatu bora katika makundi 14 ya mashindano hayo yaliyoandaliwa kulingana na umri wa wachezaji.
Jumla ya wachezaji 116 chipukizi wanaoshiriki mchezo wa gofu kutoka mataifa 12 ikiwemo Kenya walishiriki katika mashindano yaliyoandaliwa na chama cha gofu cha watoto wa Marekani kama sehemu ya msururu wa mashindano ya gofu ya NCBA unaoendelea mwaka huu. Katika kitengo cha wavulana wenye umri chini ya miaka 6, Ivan Kimutai aliibuka mshindi kwa jumla ya alama 88 akifuatwa na Ethan Wachira, James Masakiage waliomaliza katika nafasi za pili na za tatu mtawalia.
Well played, Ivan.
Katika kitengo cha wavulana wenye umri wa miaka 7, Zion Bati na Paren Rial waliandikisha alama 104 na 105 mtawalia na kumaliza wa kwanza na wa pili mtawalia.
The tournament was good. Started off better than today. Started off with a 78. Course was first nine of the day was rainy. It was bad conditions, but still made it through. Played 78 on the first day, which was 6 over. Second day came back, played 80, which is 8 over again. Tougher conditions, but still made it.
Mashindano hayo yataandaliwa Kitante, Uganda kwa hafla ya wasio na uzoefu ambayo itafanyika tarehe 16 mwezi Julai. King'ori Mwangi, Darubini Michezo.